Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, karibu nikuletee vichwa vya habari mpenzi mtazamaji vya magazeti leo Ijumaa hii hapa njema kabisa ya tarehe 31 mwezi huu hapa wa tano mwaka 2019. Mimi nianze kuletea moja kwa moja vichwa hivi hapa vya habari mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Tanzanite, wanakuambia fahamu mafanikio ziara JPM katika nchi tatu za SADC. Anakwambia ni Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Aimarisha uhusiano wa diplomasia ya uchumi, arejea nchini na fursa rukuki, aacha historia nchini Zimbabwe. Anakwambia bajeti ya diplomasia ya uchumi ni ya Wizara ya Mambo ya Nje imeomba shilingi bilioni 166.9. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Huku juu anakuambia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ya mipango na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Gazeti la Tanzanite wanakupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine la Fahari Yetu, wanakuambia JPM arejea na fursa tele. Anakuambia ni bajeti ya kulinda misingi ya taifa ndani na nje ya nchi. Na katika habari picha hapa anaonekana huyu hapa JPM akishuka katika Air Tanzania Dodoma, hilo Airbus mpenzi mtazamaji, jijini Dar es Salaam akirejea kutoka nchini Zimbabwe. Haya, hilo ni gazeti la Fahari Yetu mpenzi mtazamaji. Twende tena katika gazeti hili hapa la Mwananchi. La Mwananchi wanakuambia leo ni mwisho wa matumizi ya mifuko mpenzi mtazamaji, na kwamba tarehe iliyotangazwa na serikali kukoma kwa mifuko ya plastiki yatimia. Kuanzia kesho ni kosa kisheria kutengeneza, kuagiza, kusambaza na kuitumia mifuko hiyo ya plastiki. Anakuambia hapa wakulima wa pamba wagawanyika kufuata mfumo wa korosho. Huku juu anakuambia Waislamu tunawajibika kutoa zaka ya mali na zaka ya fitri. Anakuambia mwanafunzi wa miaka 11 abeba mimba na afukuzwa shule. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti hili hapa jingine mpenzi mtazamaji. Sio gazeti jingine basi ni gazeti hili hapa la Ijumaa. Ijumaa wanakuambia binti kiboko ya Zari Gumzo Bongo ana miaka 18 tu, anamiliki ndege, majumba na magari ya kifahari. Wanakuambia Tanasha anavyoteketeza mamilioni ya Diamond. Sawa, gazeti la Ijumaa hilo. Haya, tuende katika gazeti jingine hili hapa la Nipashe, wanakuambia RC Makonda amwenzi Dr. Mengi kuwafuturisha watu wenye ulemavu. Anakuambia mifuko mbadala sasa changamoto, leo ni mwisho wa matumizi. Anakuambia huku bei ya mifuko mbadala na upatikanaji wake ukiibua maswali. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapo anakuambia kipindupindu cha ua watu wanne Dar es Salaam, bibi adaiwa kumchoma mjukuu kisa kisamvu. Yanga ya sajili mashine hatari. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo habari. Twende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia tamati mifuko ya plastiki ni leo. Mwongozo makamu wa rais anakuambia matamko watekeleza sheria. Matamko watekeleza sheria. Anakuambia Profesa Kabudi aeleza nchi inavyolindwa. Anakuambia waziri nataka uchunguzi kifo cha mzee wa miaka 85. Anakuambia wagonjwa wa kipindupindu Dar es Salaam wameongezeka. Sadio Mane awatoa hofu Liverpool. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo habari. Na katika habari picha anaonekana JPM hapa akitua nchini Tanzania akitokea huko nchini Zimbabwe. Haya, gazeti la Habari Leo anakuambia tena mifuko ya plastiki inayotakiwa na isiyotakiwa.
Haya, hapa nakwambia zijue kanuni mwongozo unapokamatwa. Habari kamili ukurasa wa pili. Anakwambia mjamzito adaiwa kujipasua na kumtoa mtoto tumboni. JPM arejea nchini, kama unavyoona hapo akishuka katika ndege ile hapo la Air Tanzania. Sawa, anakwambia Kabudi, taswira ya Tanzania, anakwambia nje italindwa. Ukurasa wa tatu unaikuta hii hapo habari. Gazeti la Uhuru wenyewe anakwambia balaa lingine mifuko ya Rambo la fichuka. Anakwambia dokta aeleza jinsi matumizi yake yanavyochangia kuathiri afya ya uzazi na hasa kwa kina baba mjini. Anakwambia leo mwisho wa matumizi, anayekuwa nayo kukiona cha moto. Anakwambia onyo, Profesa Kabudi awatangazia vita wanaoichafua nchi. Afisa CCM amfichua mfanyabiashara aliyetaka kumhonga rushwa ya fedha. Pia anakwambia serikali yamaliza utata umiliki laini za TTCL kwa watumishi. Toleo maalum la manufaa ya nyuki kwa nchi. Sawa, gazeti la Uhuru hilo linakwambia hivyo. Majira wao wanakuambia mageuzi ya kiuchumi awamu ya tano yatumia mbinu za kisayansi kupaisha mapato. Msemaji wa serikali atoa takwimu rasmi, ataja miundombinu mawasiliano ilivyoanza kuimarika kila kona. Mabucha ya nyama yafungwa, mifuko ya plastiki ni kaa la moto. Mkurugenzi aagiza mwenyekiti wa wafanyabiashara akamatwe. Pia nakwambia waziri Lukuvi aipa bodi ya NHC maagizo mazito wakulima nchini kupewa mikopo. Waziri mkuu mgeni rasmi miaka 50 ya TPDC Dar es Salaam. Gazeti la Majira hili hapo kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, linakupasha hivyo. Twende katika magazeti sasa ya michezo. Gazeti ya michezo tucheze na gazeti hili hapa la Bingwa. Bingwa wanakuambia Yanga balaa, washusha mashine mbili, matata wa mpigo, yupo beki mcheka na nyavu zaidi ya striker, yupo mlinda mlango atakayekinukisha AFCON mwaka huu, mashabiki Jangwani waonya. Pia nakwambia D Juma Yanga big up, asema kwa vifaa walivyovinasa Rwanda, Simba watakiona cha moto, asisitiza Bigmania ni fundi zaidi ya Kagere. Pia nakwambia Simba wajanja ise, watakwambia watamba kimya chao ni kishindo, kujiandaa kuitikisa nchi ndani ya saa 24 tu, tayari wamemnasa striker hatari aliyeipa KCCA ubingwa wa Uganda. Hapa anakwambia pia Durant kizungumkuti NBA. Anakwambia Fabregas amshukia vikali Ozil ampa madongo ya uhakika. Hilo ni gazeti la Bingwa, mpenzi mtazamaji. Twende kwenye Mwana Spoti, wanakuambia muuaji wa Yanga atua Msimbazi, magoli afunguka kali za usajili. Anakuambia he Delight Man United ndo kama ulivyosikia jamani, Simba acheneni nao. Pia anakuambia mjipange tu, Lipuli Azam hatoki mtu, silaha 10 za hatari ligi kuu. Afu anakuambia mapanga la Zahera la fyeka hawa. Anakuambia muuaji wa Yanga atua Msimbazi, magoli afunguka kali za usajili huo. Fainali UEFA kesho Jumamosi ni Liverpool pamoja na Spurs saa 4 kamili usiku Wanda Metropolitan. Naona hilo ni gazeti la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo hapa, siku ya Ijumaa ya tarehe 31 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi usiache kusubscribe channel yako hii hapa. Neno zuri ambalo limeandikwa subscribe jekundu liko chini hapo na kuna alama ya kengele. Kama liko Kiswahili kwako, basi utaona limeandika fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa. Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Leo ni mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Kuanzia kesho basi ni habari zingine. Nikutakia siku njema, tukutane kesho.